Mtazamaji wa The Third TV, karibu tena, and of course once again tuko na exclusive interview, na kama unavyoona mbele yako yuko mwanakaka hapa. So kwa nini niko naye? Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mambo?
Mambo fresh, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tuko sawa.
Hey. So nyuma ya kamera umezungumza vitu vingi sana sana sana, na nikakwambia usimalize uhondo ili watazamaji wangu wa The Third TV waweze kupata kitu kidogo kutokea kwako kufuatia hili sakata ambalo linaendelea la dada Masha. Kwanza kabla sijaenda mbali zaidi, nataka nijue wewe ni nani yake Masha?
Mimi ni kaka yake. Ninapozungumza kaka, nazungumza ni kaka, kaka wa damu kabisa na wa kuzaliwa. Kwa hiyo hili swala kikweli limenigusa. Hasa mimi ni kama kaka, kwa sababu mzee ndo kama hivyo umri wake kidogo nao umeenda, kwa sababu sasa hivi mambo ya ujana kila mmoja anatambua. Ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo ujana wake mdogo wangu kaula, lakini hajaula vizuri, kwa sababu tulitegemea mwisho wa siku tunampatia mtu ambaye atakuwa naye, ataishi naye, atafanya maisha yake huko na ndoa kabisa. Lakini mwisho wa siku amekuja huyu jamaa kaingiza doa au kaweka doa hapa, alafu mwisho wa siku anataka kuleta nyoka nyoka, yani anataka kupindisha. Kwa hiyo mimi nitahakikisha nakula naye sahani moja.
Inasemekana kwamba hii ni kiki. Kuna watu hawaamini kabisa katika kinachoendelea na nadhani labda mmeamua tu ama wameamua tu akina Masha na hao wenzie kujiongelesha ongelesha kwenye mitandao ili wapate airtime na kuzungumziwa. Ukiwa kama kaka, una kipi cha kusema juu ya hiyo?
Mimi nadhani Masha ni star sana, kwa sababu Masha ni star kuliko huyo ambaye anazungumziwa. Masha ni star sana na sana, na huyo anayemwambia kwamba Masha sijui sio type yangu, sijui ananilisha manyonyo, hayo manyonyo hayo ndio kitu kilichomsababisha mpaka yeye akamtamani, kwa sababu kipindi hicho chote anamuona Masha akiwa katika hali hiyo, unaelewa? Sasa leo anakuja kuzungumza sijui sio type yangu, sijui nini, anatingisha manyonyo, sijui hilo sisi hatulijui. Mimi ninachofahamu kwamba yeye ameshafanya, na kama anahisi yeye ndio kiki au kama kuna mtu yeyote anahisi ni kiki hili tunalozungumza, mimi nipo tayari. Mimi kumchukua Masha sio swala kubwa, ni swala dogo kabisa. Naweza nikamchukua Masha nikampeleka sehemu ya vipimo, watu wakampima na wakathibitisha. Yoyote anayetaka kujitolea ajitoe, anaweza kufanya yeye gharama hizo zote hizo, hatalipa, halipe gharama na mambo mengine yaendelee. Tuko tayari, tutampeleka hospitali wathibitishe. Na akithibitishwa huyu bwana atalipa gharama hizo zote, kwa sababu yes anafikiri kiki au mtu yoyote anafikiria kwamba ni kiki, basi atoe gharama, tutampima. Hili swala lipo dhahiri, lipo shahiri na linajulikana, linafahamika na ni la ukweli kabisa. Ameamua kuja kutaka kubomoa familia. Kwa hiyo
Ngoja kwanza, unasema kwamba ametaka kuja kutaka kubomoa familia, alafu unaongea unaonekana una uchungu kweli kweli. Ukiwa kama kaka, Masha ni ndugu yako afu ni mtu mzima. Kwa nini wewe una uchungu sana na mtu ambaye amefanya kitu kwa akili zake timamu na mambo yakamwendea vibaya, alafu akaja kuleta shida kwa upande wake yeye mwenyewe, lakini uchungu mkubwa unaopata wewe?
Mimi napata mchungu kwa sababu mimi ni mwanaume, huyu Masha ni mwanamke, hata kama ni mtu mzima lakini ni mtoto wa kike, wanarubuniwa. Unasikia? Mtoto wa kike wamekaa kurubuniwa, mara nyingi wanarubuniwa, na yeye anasema ana familia yake, hataki kuharibu familia yake, atadili sijui na nini. Hivi kipindi hanadili na huyu mtoto, hiyo familia hakuiona. Unaona? Hao walikuja kutuchezea sisi. Ina maana wenye uchungu ni sisi. Hivi mimi kesho na kesho kutwa nampeleka wapi mtoto huyu? Nani atakuwa na mtoto huyu? Nani atakuja kumchukua binti ambaye tayari ameshazaa na mtu mwingine? Unaona? Hakuna atakayemchukua. Nani atamuoa huyu? Au atakutushishia mzigo sisi? Sisi ndo ambao tumlee mtoto ambao ni baba yangu amlee mjukuu nyumbani, si ndio? Alafu mjukuu asiokuwa na baba. Baba yeye ndo amekaa kimya anakula bata na familia yake. Mimi naweza nikampeleka huko huko. Na kama tatizo ni fedha, labda haja fedha kuolea, mimi hata bure nitampa. Yaani aje sema bana mimi namchukua bure, mimi nitampa kwa sababu mimi ni kaka mtu, na kama kaka mtu nina idhini hiyo ya kutoa bure. Mimi nitampa bure, huyu akae naye.
Hapo hapo katika swala zima la kusema kwamba muoe na nini, jamaa ana mke, ana watoto, afu ameokoka pia. Sasa wewe umeshaangalia kwa upande wake na kuona labda mnaweza kuwa mnampa wakati mgumu mshikaji.
Basi itakuwa anawadhalilisha sana walokole. Na kama ameokoka atakuwa anadhalilisha sana walokole na anaanzisha dini yake. Kwa sababu mtu kama ameokoka na ana mke wake hawezi kufanya kitu cha kipuuzi kama hiki. Alafu anakataa basi. Bora hangekubali hili alee huu mzigo wake. Na kama swala la dini, sisi hatupo kwenye upande wa dini. Tulipokuwa sasa hivi basi tumesimama katika kulea mtu damu yake. Yaani atengeneze sehemu ya damu yake, yani ile damu yake, kwa sababu kuna leo na kesho, ajue atakayemsaidia. Unaona? Huyu yupo leo anasema hii kwa sababu ni kichanga na kipo tumboni kwa mtu, unaelewa? Kesho amekuwa kama rais, tuseme amekuwa kama mama au amekuwa kama baba. Hii leo nani atamsaidia kama si huyu? Unajua mtu anaweza kukataa, unaona kukataa inatoka kopi kabisa, kopi yake. Kwa hiyo sisi tusikilizie. Unaona? Tusikilizie, hakuna swala la kusikiliza sijui nani. Mimi nitampelekea kwa hali yoyote, nitadili naye.
Wewe Uhakika gani kama kweli aliyefanya kwa kitendo ni yule jamaa? Kwa sababu haya mambo mwisho wa siku ni ya watu wawili.
Kwani Masha mtoto? Masha sio mtoto. Na hili swala lilikuwa la kimya kimya na ni siri yao mpaka limefika kwa kipindi hichi, mpaka tumejua sisi sote, mpaka sisi kama familia tumesimama hivi, kwa sababu kipindi wanafanya hili jambo walikuwa wawili na lilikuwa la siri, ni siri yao. Kwa hiyo mpaka limefika kwetu sisi, maana yake huyu bwana amejizatiti kukataa moja kwa moja. Lakini kama angekubali wangekabidhiana. Ili sisi tulikuwa tunataka kutambulishwa tu. Umeelewa? Si kwetu tulikuwa tunataka kutambulishwa bwana baba au kaka, mimi nimekuja, mimi ninachokitaka huyu jamaa ndo ameshajitokeza hivi, licha na kuwa na familia. Wangapi wana familia na wanakuwa na watoto wa nje na wanaishi nao vizuri tu, wanawahudumia. Unaona? Kama swala ni gharama la kuhudumia na nini, kama sehemu ya makazi, sisi tungempatia sehemu ya makazi, angekuja kumtembelea nyumbani kwetu. Tunazo nyumba nyingine. Sisi hatufanyi kwa sababu eti yeye kuna ana uwezo gani huyu bwana? Ana uwezo gani? Mbona ana sura kawaida sana? Kuna maesa bwana. Kwa nini asimtafute mtu yoyote akaenda kumkabidhi huu mzigo? Na mpaka yeye tu. Masha ana akili. Ana akili yake na ndio maana akampa yeye kwa sababu ndo muhusika. Unaelewa bwana? Yaani mimi inaniumiza sana. Kwa nini anaamua kukataa na kujivunia kuweka kivuli cha watoto zake, sijui familia yake na nini? Hiyo familia anaiona leo. Kipindi anamhitaji huyu, familia yake hakuiona.
Okay.
Unaona?
Sasa tukirudi hapo hapo katika swala zima la jamaa na familia yake. Masha alikuwa anajua kabisa kwamba jamaa alikuwa na familia yake, lakini akaamua kubeba mimba, na kwenye moja kati ya interview amesema pia kwamba yeye ashakuwa na mastaa wengine kibao ambao pia walikuwa na familia zao. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Masha tabia yake ni kuchukua waume za watu. Wewe ukiwa kama kaka ushawahi kuongea na Masha kuhusu tabia zake?
Kwa sababu hapo mwenye makosa ni mwanamume, sio mwanamke. Yeye mwanamke ni muhitajiwa. Yeye ndo aliyemhitaji huyu. Huyu mwanaume ndo aliyemhitaji huyu mwanamke, kwa sababu angekuwa kama anashajua mimi na familia yangu na watoto zangu na nini, asingemhitaji huyu. Amemhitaji kwa sababu gani? Unaona? Si kwa sehemu ya starehe. Yaani amejizatiti kwa mdogo wangu mpaka kwenye mimba. Nafikiri haya ni makubaliano. Mpaka kushika mimba sio swala rahisi rahisi. Kwani ameshakuwa na masaa ngapi kama anavyosema na asishike mimba huko? Hakuja leo kushika kwa huyu. Ina maana ni makubaliano, huyu bwana alikuwa tayari. Kwa sababu ameshamwambia bwana mimi hivi na hivi na hivi. Sasa lile ndio limemfanya huyu bwana au huyu binti ajizatiti kwa huyu bwana kusema hey, huyu nimeshapata mwanaume wa kuwa naye na sasa hivi ndio huyu wa kumzalia. Kwa sababu Masha sio wa jana, sio wa juzi. Unaona? Na kama umri wa kuzaa ameupata muda mrefu, kwa nini iwe kwa huyu? Kwa hiyo bwana asilete longolongo. Mimi nitamchukulia hatua. Unaona? Yakiendelea kukatakaa na kujifanya, kwa sababu hapa anachokifanya ni kutuzalisha sisi, kuonekana sisi mdogo wetu ni mtu wa ovyo. Umeelewa? Hajakuwa mtu wa ovyo hata siku moja. Licha na mambo anayofanya fanya nini, anafanya huko tu kwenye kamera, lakini nyuma ya kamera mdogo wetu sisi tunamjua sisi wenyewe. Ni mtulivu, ni mwanamke ambaye na hata yeye mpaka kufikia hivyo ina maana ameona mwanamke huyu ni mwanamke wa aina gani, na ndio maana akawa naye na amemfikia katikati wa yeye. Kwa hiyo bwana asitufanyie vitu vya kipuzipuzi bwana.
Ukiwa kama kaka, kitu gani hasa unachokitaka?
Mimi ninachokitaka huyu bwana awe naye. Amchukue kabisa. Achukue, huu ni mzigo wake. Yaani huu ni mzigo wake. Asituachie mzigo wake. Hatuwezi kulea mzigo wa mtu ambaye mwenyewe yuko hai na anajiweza, anajimudu. Kwa hiyo bwana, huu mzigo wa kwake, na akileta masala mimi ninampelekea nyumbani kwake mbele ya familia yake nikamtupie huu mzigo wake. Hatuja kwa sio mtu Masha akiwa na kiumbe tumboni. Yeye amemchukua Masha au alivyokuwa anakutana naye Masha alikuwa na kiumbe tumboni. Sikampa yeye. Achukue yeye basi akae nacho, ale tumuone hapa akibeba beba. No.
Lakini Masha amekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii kweli anarusha matiti hayo kama anavyosema jamaa, na amekuwa akipiga picha za ovyo ovyo, video za ovyo ovyo anaposti. Wewe ukiwa kama kaka unafurahishwaga na hiki kitendo? Na kama ufurahishwi, umeshawahi labda kumkanya ndugu yako?
Hapo inavyoonekana huyu bwana anaojiita nani nani huyu ndio alichopendea. Umeelewa? Na huko ndio alikovutika. Kwenye kurusharusha huko sijui nini matiti za picha za mitandaoni. Kwa sababu ukizungumzia kiundani kuhusu huyu swala la nyumbani, sidhani kama walikutana majumbani. Wamekutana majumbani baada ya kuonekana mitandaoni, baada ya kuonana mitandaoni, kaona yeye kile anachokifanya kimemvuta. Sasa leo kwa nini akatae swala hilo? Leo aseme anatangaza kabisa, sijui mimi siwezi kuwa na mtu anacho matiti matiti. Ina maana yeye kimemvuta. Kipindi anafanya hili swala, mimi nasema kipindi anafanya hili swala, anaenda kumuania huyu mdogo wangu. Hakuliona hili. Na hili ndo lilomvuta. Hili ndo lilomvuta. Kwa hiyo bwana, mimi I say, hey.
Ameongea pia, amesema kwamba akiendelea kumfuatafuata kumsakama kwenye mitandao atamtafuta mpe ndoige. Hili unalizungumzia?
Yeye ananijua mimi, hawa anajua familia yetu. Yeye anamjua familia yangu mimi anaifahamu. Baba yangu anamjua, mimi mwenyewe ananifahamu. Mimi kama kaka ananijua niko katika. Yeye asilete masiala hata kidogo, nitamshusha kitu kizito, nitamweka kitu kizito, atashindwa kutembea nacho nakwambia. Atahangaika nacho.
Yaani asinetee masiala kabisa. Yeye cha kufanya aje kuchukua mzigo wake aondoke nao bwana. Aondoke nao, atajua yeye pa kuishi naye. Yeye atajua. Nafikiri anapo pa kuishi naye na ndio maana mpaka akaweka mzigo.
Sawa, nataka umpe neno moja la mwisho.
Mimi neno langu la mwisho bwana, nasema asiwe anacheza cheza familia za watu. Umeelewa? Na neno kubwa kabisa, na watu wenye tabia kama ya kwake. Tafadhali, tafadhali, hii ni familia yangu. Naomba aje kuchukua familia yake na yeye, kwa sababu hii nishakuwa familia yake. Si ana mke, huyu ni mke wake sasa hivi. Kwa sababu mpaka kufikia kwa nani ni zaidi ya miaka, serikali miezi mitatu tayari mambo yenyewe yanataka mchuma mnagawana. Kwa hiyo huyu inawezekana zaidi ya miezi mitatu mpaka miaka imeshafika. Sasa aje kuchukua familia yake, mzigo wake, huyu ni mwanamke wake na hiki kilicho tumboni ni cha kwake. Aje kuchukua familia yake.
Haya, nashukuru sana kwa time yako.
Asante, asante dada.